Msimbazi Simba, ikiwa siku hii ya leo ni dabi ya Mzizima. Braza, habari yako?
Nzuri tu, habari zenu?
Safi, mzima wewe?
Alhamdulillah, tuko wazima.
Mbona umepoa? Azam wanawatisha.
Sisi hatupoi. Sisi unajua mpinzani wetu wa Simba Sports Club ni Simba Queens. Mpinzani ya timu ya wanaume ya Simba ni Simba Queens, ndio mpinzani wao.
Plaza, maneno mbona kama unayatupa?
Hamna timu katika ligi kuu ambayo inaweza ikashindana na ikaleta ushindani mbele ya Simba Sports Club. Ndio maana narudia, mpinzani wa Simba wanaume ni Simba Queens, ndio mpinzani wao ambao wanaweza kashindana nao, lakini hamna timu nyingine katika ligi kuu.
Jeuli hii unaitolea wapi Praza, kati na kibarua kizito hapo hapo baadaye?
Kutokana na kiwango chetu, tunaiamini timu yetu, na narudia, hamna timu katika Tanzania ambayo inaweza kashindana na Simba Sports Club. Hifadhi maneno yangu hayo. Wacheze, wafanye madudu yao, kila kitu wafanye, lakini kwa Simba ni mwisho.
Kwani kuna madudu yanafanyika nyuma ya panzia?
Yako mengi tu. Unajua mwandishi, kwanza awali ya yote mimi namwomba sana CEO wa Simba Sports Club Dada Zubeda kwamba anafanya kazi yake kwa uledi sana na tunamwamini na kazi yake, lakini kuna swala moja linatukera sana, linatukera sana kwamba leo sisi viongozi wa Simba na CEO wanakubali timu kudhaminiwa 8 katika ligi kuu, ni hao GSM. Hiyo kitu naomba kwa CEO. Unajua CEO wakati
CEO anamzuiaje hapo GSM?
ndio hayo naongea, ngoja niongee kwamba CEO ana madaraka, na katika hotuba yake pia nilimsikia alisema kwamba mimi nachukua ushauri pia kwa Barbara Gonzalez kutokana na yale aliyofanya Barbara.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi namuomba pia hapo kwamba ushauri achukue kwa Barbara kuhusu hiyo timu kudhamini timu 8 katika ligi kuu, kwa sababu kuna wakati mechi ya Simba GSM waliweka mabango yao kwenye mechi ya Simba, lakini kama mnakumbuka Barbara alipigania hilo swala na likatatuliwa na mabango yaliondolewa. Sasa kwa hilo namuomba sana dada yetu CEO kwamba achukue mfano alichofanya Barbara Gonzalez.
Ndio.
Unajua mwandishi, kama CEO ameenda kwenye TFF au kamati ya bodi ya ligi, kama imeshindikana, mimi kama mwanachama wa Simba nashauri kwamba tujiondoe katika ligi ya Tanzania.
Sasa muende wapi sasa?
Tujiondoe, tuende tukacheza hata visiwani kwenye ligi kuu yao, au tuende tukacheza hata Kenya kwenye ligi, kwa sababu katika ligi ya Tanzania ushindani hamna.
Zanzibar.
Unajua mwandishi, ndo hayo inakuja, ndo nakuja kwamba Yanga wenyewe kocha wao alikiri Ramovic
Unaungana na maneno ya kocha Steve Leonea
Ndio.
kwamba kwenye ligi ushindani haupati, intensity ya mpira hamna. Hiyo inatokana na kauli yake kwamba haoni Yanga wanapewa ushindani katika ligi kuu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Yanga kudhamini timu 8 katika ligi kuu. Hiyo ndo sababu kubwa kwa nini sisi Simba tunapocheza watu wanaahidiwa hela, tunapewa upinzani mkubwa. Kwa nini? Unajua vitu vingine viko wazi na vinajionyesha. Kwa hiyo mimi naomba pia kwamba TFF na bodi, unajua mwandishi, leo sisi Tanzania tunashika nafasi ya 4 katika ligi bora. Nafasi ya 4 katika ligi bora imetokana na klabu ya Simba. Na mimi nasema hivi, tukiamua na tukiamua kweli kwamba tunajua, wewe unaponiuliza hilo swala jibu lake nimeshakupa kwamba hawaleti ushindani.
Kwani wewe uone ushindani?
Leo kocha wao wenyewe wamekubali kwamba timu haipati upinzani.
Lakini aliyepita
Sawa aliyepita, lakini yako yale yale madudu yale yale.
Yanga jana ameshinda bao 5 dhidi ya Mashujaa.
Sasa nikwambie, sio wameshinda 5. Anayedhamini nani? GSM.
Juzi wameingia mkataba mwingine kabla ya mechi ya siku moja, wameingia mkataba na Mashujaa kuhusu masuala ya vinywaji, hiyo G-Boost sijui nini wanajiita wenyewe G-Boost hiyo hiyo.
Jibu.
Mimi kwanza siwaelewi hao, sawa. Kwa hiyo uone hapo kwamba kuna madudu gani yanafanyika. Ligi yetu haina ushindani,
Maneno haya
Kwani wewe unaona kuna madudu gani yanafanyika nyuma ya pazia?
ndio hayo ya kudhamini timu.
Kwani wewe hutaki timu?
Unajua katika dunia mwandishi, hamna klabu inaruhusiwa kudhamini zaidi ya timu moja. Nileteni mfano hata moja, mimi niko tayari, nileteni mfano nikubali kwamba kuna katika dunia, je, kuna klabu yoyote inadhamini zaidi ya timu moja? Kwa nini iwe hapo? Kwa nini TFF hawachukulii hatua hiyo kitu? Hawalifuatilii na hawalisimamishi? Wasimamishe hiyo kitu, hakipo, haileti ushindani. Unajua sisi kama nilivyokuambia, sisi ni washiriki wa kimataifa. Leo ligi imechukua nafasi ya 4 kutokana na kiwango cha Simba kushiriki mashindano. Unajua nafasi ya 4 inatokana na timu zetu kushiriki mashindano ya kimataifa. Ndio hapo CAF inaleta rank ya ligi ya bora wetu. Umeelewa bana? Kwa hiyo kama sisi tukijitoa na hawa hawezi kushiriki, basi ligi haiwezi kuwa bora ya Tanzania. Kwa kifupi, mimi nachoomba TFF na bodi ya ligi, huyu GSM wamsimamishe kudhamini zaidi ya timu moja. Haileti ushindani kwenye ligi.
Kuna timu zitakosa fedha sasa za kujiendesha.
Unajua mwandishi, nikuulize, wewe unasema wanakosa fedha. Je, timu ambazo hawaidhamini inajiendesha vipi?
na wao na wadhamini
Naomba unijibu.
Wanawadhamini
wao.
Hamna mdhamini zaidi ya Azam. Hamna mdhamini zaidi ya Azam. Nipe mfano timu gani ambayo inamdhamini? Nipe mfano. Katika timu ambayo hazidhaminiwi na GSM, timu gani ambayo inamdhamini? Nipe mfano.
kama Simba inadhaminiwa na
Simba ni taifa kubwa. Unajua usiongee Simba bana. Simba ni dude moja kubwa sana. Usinipe mfano wa Simba. Nimekwambia Simba kwanza hatuwezi kushindana na watu. So status yetu.
Lakini walipodraw na JKT maneno haya kuwepo mzee wangu.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani wamedraw na JKT? Nikuulize mwandishi, naomba unijibu.
Kwa sababu kiwango kilionekana uwanjani kama anavyoonekana jana na siku zingine zote.
Kiwango cha nani?
Cha timu zote ambazo zinacheza.
Tunaongelea utopolo. Udhamini wa utopolo. Naomba unijibu hilo kwanza. Kwamba wameonyesha kiwango kizuri na JKT kwa sababu gani? Okay, tuache hayo. Inaeleweka kwa sababu gani? Kwa sababu hawaidhamini JKT. Sawa? Jibu ni hilo. Wewe unashindwa kunipa. Au utopolo. Maana umeshindwa kunijibu, jibu linaonekana. Haya, kingine. Unajua mwandishi, katika mashindano ya kimataifa, tuongee kimpira, sio ushabiki. Katika mashindano ya kimataifa wanapiga goli 6, wanapiga goli 5, hapo goli moja wameshindwa kufunga ili wafuzu. Hiyo kweli si kweli? Mnakubali? Kwenye ukweli waandishi, naomba mseme ukweli. Kwamba kwa nini kwenye mashindano ya kimataifa walitaka goli moja tu walishindwa kufunga? Kwa nini kwenye ligi wanapiga 6, wanapiga 5? Kwa nini? Kutokana na udhamini wa GSM ndio jibu lake. Kwa hiyo sisi tunaomba, na mimi narudia, naomba viongozi wetu wa Simba, CEO wetu alifuatilia hilo swala lisimamishwe, na kama hawataki, narudia, tujiondoe kwenye tukacheza.
Tarehe 8 mwezi wa 3 mnaenda kukutana sasa. Kisasi kitalipwa.
Ni maafa, ni maafa, ni maafa.
Maafa
Tarehe 8 wasije tena, wasije, wasije kabisa, yani wasije uwanjani.
Mbona?
Sisi tuna visasi nao.
Tarehe 3 mwezi wa 8.
Na tunaomba pia kwamba Kayoko asichezeshwe. Kayoko asichezeshe mechi yetu hiyo. Hatumtaki hata kusikia. Na mimi naomba kwa hilo swala hilo pia kwa viongozi na kwa bodi ya ligi bodi ya wakurugenzi wa Simba kwamba kama Kayoko ameteuliwa, sisi Simba tusicheze hiyo mechi.
Point wapewe wao.
Wacha wapewe, lakini ubingwa tunachukua. Tunawapa pointi na ubingwa tunachukua. Hii ndio Simba.
Shukrani sana.
Asante.